Mmoja katika baadhi ya wanawake analetewa habari ya idadi ya watu waliokufa vita vya Uhud. Anakuja kupokea msafara, anaambiwa kutila akhuk, kaka yako amekufa shahidi. Asema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aina rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu yuko wapi? Anaambiwa wa kutila ibnuk, mtoto wako pia akauawa kwenye vita. Asema inna lillahi wa inna, aina rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu yuko wapi? Akatajiwa idadi ya watu kwenye familia waliokufa kwenye vita, kisha akaambiwa mtume wa Mwenyezi Mungu yupo hai, huyo hapo anakuja. Faqalat hadhihi almar'a kullu musibatin ba'daki jalal, kila msiba maadamu mtume wangu uko hai ni msiba mdogo. Mmoja katika baadhi ya matabi anakuja anaona watu wamekusanyika. Qala ala majtama haula, wale wamekusanyika kuna jambo gani? Qalu tamau ala sahabi, wale wamekusanyika leo mji wetu kapita sahabi. Sahabi akaulizia kiumbe aliyemwona mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia ndiyo. Akatoka akaenda kukusanyika na wenzake. Alipopata nafasi akamwambia, ya Aba Huraira, e Aba Huraira, hal anta raaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqan? Aba Huraira, hivi kweli umemwona mtume wa Mwenyezi Mungu kweli wewe? Sema naam, nimemuona na nimeishi naye. Raaitahu biainaika hatain, umemuona kwa macho yako hayo mawili? Akamwambia ndiyo. Akamwambia nakuomba wallahi, nipe idhini nibusu macho bora yaliyoona penzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi haya ya kweli ndio mtu alikuwa akishika mafunzo, akiambiwa kwamba mtume kayasema, mtu alikuwa haachi. Auswani khalili bithalath, kanihusia kipenzi changu mambo matatu, kisha anayataja, sema siwezi kuyaacha mpaka anaondoka duniani. Qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ikiwa mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, na Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Siku moja Abu Bakr Siddiq akiwa anahama na mtume wa Mwenyezi Mungu kutoka Makka kwenda Madina, wamefika sehemu Abu Bakari amepata maziwa akaweka sehemu ya baridi, mtume wa Mwenyezi Mungu amelala. Alipoamka Abu Bakari ana kiu, ana njaa, asema nikampa mtume wa Mwenyezi Mungu maziwa. Fashariba nabiyu sallallahu alaihi wasallam hatta irtawait, mtume wa Mwenyezi Mungu akanywa maziwa mpaka nikakata kiu, nikatosheka. Angalia katika sura ya ajabu, maziwa yanaingia kwenye kinywa cha mwingine, anayetosheka ni mwingine, anayekata kiu ni mwingine. Mapenzi ya Abu Bakr Siddiq anamwangalia mtume wa Mwenyezi Mungu, anakunywa mtume wa Mwenyezi Mungu, asema mimi mpaka nikakata kiu, nikatosheka. Hadha alhub an-nadir, ili penzi la kipekee ndio lilifanya watu wakawa wepesi kutoa chochote kwa ajili ya Uislamu. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladi wan nasi ajma'in, hawi na imani mmoja wenu mpaka nafsi yake awe ananipenda mimi mtume wa Mwenyezi Mungu kuliko nafsi yake, kuliko watoto wake, kuliko wazazi wake na kuliko watu wote duniani. Watu wanapata habari mtume wa Mwenyezi Mungu amekufa. Umar ibn Khattab alikaa chini na alibabaika mpaka sema, jamani, atakisema mtume kafa na uwa. Kwa hiyo tuna haja kubwa sana kushika na kuyapenda maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu na mafunzo yake. Haya mapenzi haya ndiyo yanazalisha kupenda dini. Haya mapenzi haya ndiyo yanayozalisha kuyapenda yote ambayo mtume kayafanya sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana waliompenda mtume wa Mwenyezi Mungu mapenzi ya kweli hawakupata tabu na mafunzo yake.